Wiki 10 baada ya uchaguzi wa mapema, viongozi wa vyama vya Christian Democratic CDU, Christian Social Union CSU na Social Democratic SPD vya Ujerumani vimetia saini makubaliano yenye kurasa 144 yanayofungua njia kwa utawala mpya kuingia madarakani. Baada ya makubaliano hayo yanayoainisha mpango wa namna ya kuiongoza serikali, Friedrich Merz anatarajiwa kupigiwa kura na bunge kesho Jumanne kuwa kansela mpya. Wakati wa hafla ya kusainiwa kwa makubaliano hayo, Merz amesema
Dieses Land.
Nchi hii inataka serikali inayofanya kazi kwa nguvu na kwa kufuata utaratibu tangu siku ya kwanza, na hicho ndicho kitakachofanyika. Tuna mpango huo kwenye makubaliano ambayo tunayasaini leo.
Gemeinsam unterzeichnen.
vyama vitatu vilivyoafikiana kushirikiana kuiongoza Ujerumani vya CDU, CSU na SPD vinadhibiti viti 328 katika bunge lenye viti 630. Merz anayehitaji angalau viti 316 ana matumaini ya kutimiza kura zinazohitajika ili kuidhinishwa kuwa kansela. Merz amesema serikali inayoingia madarakani imedhamiria kuipeleka mbele Ujerumani kwa kufanya mageuzi na uwekezaji. Ameahidi pia kuwa na serikali yenye sauti barani Ulaya na kote duniani. Katika serikali hiyo, kiongozi mwenza wa SPD Lars Klingbeil anatazamiwa kuvaa kofia mbili ya makamu wa kansela na waziri wa fedha. Waziri wa ulinzi Boris Pistorius wa chama hicho cha kansela anayemaliza muda wake Olaf Scholz ataendelea kushikilia wadhifa alionao katika serikali mpya. Mara tu Merz atakapopitishwa kwa kura na bunge kuwa kansela na baraza lake la mawaziri litakapoapishwa, utawala mpya utaingia kazini, ikiwa ni miezi 6 baada ya serikali ya kansela Scholz kuparaganyika. Serikali mpya inakabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo kusuasua kwa uchumi, kuzorota kwa miundombinu na kitisho cha usalama cha Urusi kwa Umoja wa Ulaya.
Huko Afrika ya Mashariki. Vyombo vya habari nchini Kenya vimeripoti kwamba polisi imewakamata watu watatu wanaoshukiwa kuhusika na tukio la kumrushia kiatu Rais William Ruto alipokuwa akiwahutubia wakazi wa eneo la Kehancha, kaunti ya Migori siku ya Jumapili. Je, tukio hilo lilichochewa kisiasa au lilipangwa kabla ya ziara hiyo ya Rais William Ruto? Hii inatoa picha gani kwa hali ya kiusalama kwa ujumla na hasa kwa rais wa Kenya? Kufahamu mengi zaidi, mwenzangu Salim na Milongo amezungumza na George Musamali, mchambuzi wa masuala ya kiusalama nchini Kenya, na kwanza amemuuliza ikiwa kuna uwezekano wa hatua kali kuchukuliwa dhidi ya mtu aliyefanya kitendo hicho.
Serikali haina budi bila ila kuchukua hatua kali kwa mtu aliyefanya kitendo hicho, maanake hiki ni kitendo cha kutishia, haswa kinamhusisha rais wa taifa na inaweza kuwa tisho kwa usalama wa taifa kwa ujumla. Maanake hatujui ikiwa hatua zingechukuliwa na wale maafisa ambao wanamlinda rais za kutumia nguvu, hali ingekuwa ni ipi? Kwa hivyo ni matumaini yetu ya kwamba upelelezi utafanywa na hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya muhusika wa kitendo hicho.
Hii inatoa picha gani kwa hali ya kiusalama kwa ujumla na hasa kwa Rais Ruto nchini Kenya?
Hatuwezi angazia hilo na kusema kwamba inaleta picha ambayo si nzuri kwa usalama, manake ukiangalia kwa utaratibu zaidi, hili ni tukio ambalo lilisababishwa na kuwepo kwa mwanya kwa kile kitengo ambacho kinahusika na ulinzi wa rais, na pia rais mwenyewe kuweza kuwa ni mtu ambaye anapenda kuwa karibu sana na wananchi wakati anapotoa zile hotuba zake, na kwa hivyo hilo ni jambo ambalo halingeweza kuzuiwa kulingana na tabia ya rais mwenyewe.
Bwana George Musamali, ziko namna za kuweza kudhibiti matukio kama haya na vipi yanaweza kudhibitika?
Kwa kweli, jambo ambalo sisi tunalizungumzia kwa wingi zaidi katika taifa la Kenya ni wale viongozi kukiuka maagizo kutoka katika vitengo vya usalama, na hili ni jambo ambalo hatujaliona kwa rais peke yake, ambaye yeye hujaribu kujileta karibu na umma, ilhali kuna kiwango ambacho rais anafaa kuwa karibu na umma wakati anakuwa na mikutano kama hii ambayo tumeona. Hili ni jambo ambalo nafikiri linasababishwa na ule ukiukaji wa masharti ambayo yamewekwa na vitengo vya usalama na wanasiasa akiwemo Rais Daktari William Ruto.
Na hili tukio limetokea yapata siku 3-4 baada ya mbunge mmoja wa Kenya kuuawa mjini kati huko Nairobi. Kama viongozi wakuu, Hali yao ya kiusalama iko kama hii. Je, mwananchi wa kawaida kwa sasa imekuwaje? Kuna wasiwasi zaidi?
Kwa kweli hatuwezi sema kwamba kuna wasiwasi zaidi, manake ukiangazia tukio ambalo limetokea kuuawa kwa mbunge, hii ni ile ambayo katika lugha ya Kimombo tunaita targeted killing. Manake yeye alikuwa amepangiwa na watu fulani kwamba maisha yake yaondolewe, na tukio ambalo tuliona wa rais kutupiwa kiatu ni tukio ambalo lilitokea tu kwa ghafla, na mpaka hivi sasa hatujapata habari kwamba je, ni tukio ambalo lilipangwa au vipi.
Na tukio hili linaweza kuathiri vipi sura ya Kenya kimataifa?
Kwa kweli ni sura ambayo inaleta sura mbovu, manake ni wazi ya kwamba huyu ndio kiongozi mashuhuri kabisa wa hadhi ya juu katika taifa la Kenya, na ikiwa usalama wake unaweza kutishiwa na mwananchi ambaye ni wa kawaida, je, ikiwa kutakuwa na mipango maalum ya kuweza kumshambulia rais, tunaweza kuwa kuna jinsi ya kudhibiti mashambulizi hayo kweli?
Nam ni mwenzangu huyo Salim na Milongo alipozungumza na George Musamali, mchambuzi wa masuala ya kiusalama nchini Kenya. Na sasa tuelekee huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Idara ya afya jimboni Tanganyika imetangaza rasmi janga la kipindupindu mjini Kalemi baada ya kuorodhesha watu zaidi ya 400 walioambukizwa wiki jana, huku shirika la Msalaba Mwekundu likithibitisha vifo vya watu 10 kutokana na kipindupindu. Zuberi Ali amezuru hospitali na kutuletea ripoti ifuatayo.
Hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa katika hospitali ya rufaa ya Kalemi ambapo wauguzi hawana muda wa kupumzika, vyumba vimejaa, nje pia pamejaa, na hivyo kuondoa utaratibu wa kuwatenga wanaume, wanawake na watoto kwa kuwaweka sehemu tofauti. Aidha, maambukizi kwa watu 414 ya ugonjwa wa kipindupindu yameorodheshwa ndani ya wiki moja pekee, ambapo hospitali hiyo haijatoa takwimu za siku ya Jumatatu. Kulingana na Nyembo Taylor, mratibu wa hospitali hiyo, mlipuko huu unahusishwa na uhaba wa maji safi na mabadiliko ya tabia nchi yaliyosababisha baadhi ya kata kuzama kutokana na ongezeko la maji katika ziwa Tanganyika, hali iliyosababisha uchafu wa vyoo kwenda kwenye ziwa Tanganyika na kwenye mto Lukuga. Hata hivyo, hospitali hii imeiambia DW kuwa kuondolewa kwa udhamini wa kifedha kwa baadhi ya mashirika na nchi ya Marekani kumeleta athari kubwa.
Kwa sasa hivi hali si nzuri, watu wamekamatika sana na magonjwa hii ya kipindupindu. Watoto wadogo ndio wanaokuwa wakikamatika sana zaidi. Siku za nyuma tulikuwaka na wale wanaokuwa wakienda kutibu maji, sasa walionekana wamepungua kulingana na patena wengine ambao wamekuwa wamehusika na mapato yao kutoka katika bara la Amerika.
Wakazi wa mji wa Kalemi wana wasiwasi na wameomba serikali iwajibike. Miongoni mwao ni Mwilambwe Chai na Mwamini Kabulo.
Hii salle ya ndani ya kolera yote inayala na mabasi mwenye mle mabasi munayala, sasa vitanda vinaisha.
Tunakosa bifaa mamatela fasi yote, manake nachafuka, wanakuwa nalala batu chini.
Licha ya juhudi za serikali ya jimbo na misaada kutoka kwa shirika la madaktari wasio na mipaka MSF pamoja na Msalaba Mwekundu, hali bado inaonekana kuwa tete, kwani kuna ukosefu mkubwa wa dawa muhimu. Shirika la Msalaba Mwekundu jimboni humo limeomba watu kuepuka kuchota maji mtoni na ziwani na kuyatumia bila ya maji hayo kuwekwa dawa na maafisa waliotawanywa katika maeneo hayo. Katibu wa shirika hilo Antoine Fundi ametuarifu juu ya watu 10 waliokufa na kuzikwa.
Kwanza tunaenda kutia dawa maji, tunahusika pia na kuzika wale watu ambao wanakufa na magonjwa. Kwa sasa tunafikia hata karibu watu 10 ambao tumesha kuzika tayari kufa na magonjwa ya kipindupindu. Wa mingi ni hospitalini.
Mji wa Kalemi hukumbwa na kipindupindu mara kwa mara kuanzia mwezi wa 4 hadi mwezi wa 7 kutokana na uhaba wa maji mjini hapa.